Karibu sana katika ushuhuda wa kweli, ushuhuda wake Mary K. Baxter aliyepata maono ya kuzimu na mbinguni na kushuhudia mambo makubwa ya kustaajabisha. Na sasa tupo katika sehemu ya 8 ambayo ndiyo sehemu ya mwisho kabisa ya ushuhuda huu. Ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa kiroho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na simulizi na shuhuda nyingine za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu tuendelee. Nilipoamka kesho yake, nilikuwa mgonjwa sana. Kwa siku kadhaa kumbukumbu ya mateso ya kuzimu ilinitesa. Usiku ningeweza kuamka na kupiga kelele na kusema mafunzo yanatembea kwenye mwili wangu. Nilikuwa na uoga sana wa kuzimu. Nilikuwa mgonjwa kwa siku nyingi baada ya kutoka katika mdomo wa kuzimu. Ilibidi nisizime taa usiku wakati wa kulala. Nilihitaji kuwa na Biblia karibu nami wakati wote, na nilisoma kila wakati. Roho yangu ilikuwa katika hali ya mshtuko mkubwa. Sasa nilikuwa najua mambo yanayozipata roho zilizopotea zinapokwenda kuishi kuzimu. Yesu alikuwa ananiambia, uwe na amani, tulia, na amani ingelikuja na kuujaza moyo wangu. Lakini dakika chache baadaye ningeliamka na kupiga kelele kwa woga. Katika nyakati hizi nilijua kwamba sikuwa peke yangu. Wakati wote Yesu alikuwa pamoja nami. Pamoja na ufahamu huo, wakati mwingine nilikuwa sioni uwepo wake. Nilikuwa naogopa mno kwenda kuzimu tena, kiasi kwamba mara nyingine nilikuwa naogopa hata kuwa karibu na Yesu. Nilijaribu kuwaeleza wengine juu ya kwenda kwangu kuzimu. Hawakutaka kunisikiliza. Niliwasihi, tafadhali tubuni dhambi zenu muda ungalipo. Ilikuwa vigumu kwa mtu yeyote kuamini mateso niliyokuwa nimeyapitia na jinsi Yesu alivyoniagiza kuandika juu ya kuzimu. Bwana alinihakikishia kwamba alikuwa ni Bwana aliyeniponya. Ingawaje niliamini kwamba nisingepona kabisa, uponyaji ulikuja. Halafu ilitokea tena. Kwa mara nyingine nilikuwa katika roho nikiwa na Bwana Yesu, na tulikuwa tunapaa juu kwenye mawingu. Yesu alisema, nataka kukuonyesha upendo na uzuri wa Mungu na sehemu za mbinguni. Nataka nikuonyeshe kazi nzuri za ajabu za Bwana ambazo ni nzuri mno kuzitazama. Mbele yetu niliona sayari mbili kubwa nzuri za kupendeza katika utukufu wake. Mungu mwenyewe alikuwa ni nuru yake. Malaika alitulaki na aliniambia, angalia upendo na ukarimu wa Bwana Mungu wetu, huruma zake zinadumu milele. Kulikuwa na hali ya juu ya upendo na upole kwa yule malaika kiasi cha kwamba nilitaka kulia aliposema tena, angalia nguvu na uwezo utukufu wa Mungu. Hebu nikuonyeshe mahali ambapo ametengeneza kwa ajili ya wanawe. Mara kulikuwa na sayari kubwa mbele yetu, kubwa kama dunia. Halafu nilisikia sauti ya Baba akisema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni wamoja. Baba na Mwana ni wamoja, na Baba na Roho Mtakatifu ni wamoja. Nilimtuma mwanangu kufa msalabani ili asiwepo mtu wa kupotea, alisema kwa tabasamu. Lakini nilitaka kuonyesha mahali ambapo nimeandaa kwa ajili ya watoto wangu. Nawajali sana watoto wote. Najali mama anapompoteza mtoto wake angali mbegu, mtoto anayeuawa kabla ya wakati wake.
Unaona, nayajua mambo yote na najali. Tangu kunapokuwa na maisha katika tumbo najua. Najua juu ya watoto wanaouawa wangali kwenye matumbo ya mama zao, mimba zinazotolewa kwa sababu hazitakiwi. Na wajua watoto wanaozaliwa wakiwa wamekufa na wale wanaozaliwa na ulemavu. Kutoka siku mimba inapotungwa, hiyo ni roho hai. Malaika zangu wanakwenda chini na kuniletea watoto wanapokufa. Ninapo mahali ambapo wanakaa na kukua, wanajifunza na wanapendwa. Nawapa miili mizima na kuwarejeshea viungo vilivyopungua. Nawapa miili ya utukufu. Katika sayari yote kulikuwa na hali ya kupendwa, hali ya ukamilifu. Kila kitu kilikuwa kikamilifu. Hapa na pale katika majani mabichi na mabwawa ya maji maangavu kulikuwa na viwanja vya burudani na viti vya marumaru na viti vya kukalia vya mbao vilivyong'arishwa vizuri. Na kulikuwa na watoto. Kila nilikotazama kulikuwa na watoto wakiendelea kufanya shughuli mbalimbali. Kila mtoto alivaa kanzu nyeupe isiyo na madoa na kanda mbili. Kanzu nyeupe zilikuwa ang'avu kiasi cha kumeremeta kwenye mwanga wa sayari. Rangi mbalimbali zilijitokeza kila mahali na kuzidisha wang'avu wa kanzu za watoto. Malaika walikuwa walinzi wa malango, na majina ya watoto wote yalikuwa yameandikwa katika kitabu. Niliwaona watoto wakijifunza neno la Mungu na wakifundishwa muziki kutoka kitabu cha dhahabu. Nilishangaa kuona wanyama wa kila aina wakija kwa watoto au wakikaa pembeni mwa watoto wakiwa katika shule hii ya malaika. Hakukuwa na machozi wala huzuni. Kila kitu kilikuwa kizuri mno. Furaha ilienea kila mahali. Kisha malaika alinionyesha sayari nyingine ambayo iliwaka kama mwanga mkubwa mbele yangu. Mwanga wake ulikuwa kama mwanga wa nyota milioni 1, na kila kitu kwenye sayari kilikuwa kizuri na cha kupendeza. Kwa mbali niliona milima miwili imetengenezwa kwa dhahabu safi, na karibu nami kulikuwa na malango mawili yamepambwa kwa almasi na vito vingi vya thamani. Nilijua kwamba hii ilikuwa ni nchi mpya, na mji uliokuwa mbele yangu ambao ulikuwa umejaa uzuri wa ajabu ulikuwa Yerusalemu mpya, mji wa Mungu ulioshuka duniani. Halafu tena nilirejea kwenye dunia ya zamani, duniani, kabla ya moto wa mwisho utakaoisafisha kwa ajili ya kusudi la Mungu. Hapo napo palikuwa na Yerusalemu mpya, mji mkuu wa kipindi cha miaka 1000. Niliwaona watu wakitoka kwenye mapango na kutoka kwenye mlima wakielekea kwenye mji huu. Hapa Yesu alikuwa mfalme na mataifa yote ya dunia yalimletea zawadi na kumpa heshima. Yesu alinipa tafsiri ya maono yangu. Alisema, hivi karibuni nitarudi na kuwachukua mbinguni. Kwanza wafu watakatifu, na baada ya hayo walio hai watanyakuliwa na kuungana nami angani. Baada ya hayo mpinga Kristo atatawala duniani kwa muda uliowekwa, na kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi tokea wala haitatokea tena. Ndipo nitakapokuja na watakatifu wangu, na shetani atatupwa kwenye shimo la kuzimu, ambako atabaki kwa miaka 1000. Katika miaka hiyo 1000 nitatawala dunia kutoka Yerusalemu. Miaka 1000 ikipita, shetani atawaachilia kwa muda, na nitamshinda kwa mng'ao wa ujio wangu. Dunia ya zamani itapita. Angalia, kutakuwa na dunia mpya na Yerusalemu mpya itashuka kutoka juu. Nitatawala milele na milele. Bwana aliendelea kusema, kuna watu wa dunia watanisikiliza na kutubu dhambi zao. Nitazuia kazi za mpinga Kristo na za mnyama mpaka zitokee nyakati za kuburudisha. Je, watu wa Ninawi hawakutubu kutokana na mahubiri ya Yona? Mimi ni yule yule jana, leo na milele.
Tubu, nami nitatuma nyakati za baraka. Watu wangu wapendane na kusaidiana. Lazima wachukie dhambi na kumpenda mwenye dhambi. Kwa upendo wa namna hii watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Yesu alipokuwa anasema, dunia ilifunguka na tulikwenda tena kuzimu. Niliona upande wa mlima umejaa miti iliyokufa, na kuzunguka kulikuwa na uchafu wa kijivu. Vile vile niliona mashimo madogo kwenye kuta za mlima na taswira za kimajivu za watu wakitembea na kuzungumza. Nilimfuata Yesu kwenye kinjia kichafu kilichopindapinda kilichoelekea kwenye kilima cha kijivu. Tulipokaribia, niliona kwamba watu walikuwapo, lakini walikuwa wafu. Walikuwa na mili ya kijivu iliyokufa na walikuwa wamefungwa kwa pamoja na kamba ya kijivu iliyowafunganisha pamoja watu wote kwenye kilima kile. Ingawaje sikuona moto, nilijua kwamba hapa palikuwa sehemu ya kuzimu, kwa sababu nyama zilidondoka kutoka kwenye miili ya watu hawa na kukua tena kwa haraka. Mauti ilikuwa kila mahali, lakini watu walikuwa hawaoni, walikuwa wamezama kwenye mazungumzo. Yesu alisema, hebu tusikilize wanayoyasema. Mmoja alimwambia mwenzake, ulisikia habari za mtu huyu Yesu ambaye alikuja kuchukua dhambi za dunia? Mwingine alijibu, nilimjua Yesu, alisafisha dhambi zangu. Kwa kweli sijui kwa nini nipo hapa. Hata mimi, mtu wa kwanza alijibu. Mwingine alisema, nilijaribu kumshuhudia jirani yangu habari za Yesu, lakini hakutaka hata kunisikia. Mke wake alipokufa alikuja kwangu kukopa fedha kwa ajili ya mazishi, lakini nakumbuka kwamba Yesu alisema kwamba tuwe werevu kama nyoka na wapole kama hua. Kwa hiyo nilimkatalia. Nilijua kwamba angelitumia fedha hizo kwa mambo mengine. Unajua, inabidi tuwe mawakili wazuri wa mali zetu. Yule aliyesema kwanza alisema tena, ndiyo ndugu. Alisema, mtu mmoja kanisani kwetu alisema kwamba anahitaji nguo na viatu, lakini baba yake ni mlevi, kwa hiyo nilikataa kununua chochote kwa ajili ya mtoto wake. Tulimfunza kitu yule bwana. Sawa sawa, alijibu, huku akijishika ile kamba iliyomshika mikononi mwake na kuichezea kwa kuiviringisha viringisha. Lazima niwafundishe watu kuishi kama Yesu. Mtu yule hakuwa na sababu ya kuwa mlevi, acha ateseke. Yesu alisema, enyi watu wajinga na wagumu kuelewa, amka muone ukweli. Pendaneni kwa upendo wa kweli. Wasaidieni wasiojiweza. Wasaidieni wahitaji bila kutegemea kupata malipo yoyote. Ukitubu, e dunia, nitakubariki wala sitakulaani. Amka usingizini na njoo kwangu. Jinyenyekesheni na inamisha mioyo yenu kwangu, nami nitakuja na kuishi pamoja nanyi. Mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nilimsikia Bwana akisema, roho yangu haitashindana na mwanadamu wakati wote. Njoo umuone mnyama. Katika siku za mwisho, mnyama mkali atainuka kutoka katika dunia na kuwadanganya wengi katika kila taifa duniani. Atadai kila mtu apokee alama yake, namba 666, imegongwa kwenye mkono au kwenye kipaji cha uso. Kila mtu atakayepokea alama hiyo atakuwa na mnyama na atatupwa kwenye ziwa la moto ambalo linawaka kwa kiberiti na moto wa kiberiti. Mnyama atainuka na kushangiliwa na dunia nzima, kwa maana ataleta amani na maendeleo ambayo hayajawahi kuwako. Atakapokuwa amepata utawala dunia nzima, wale wasio na alama katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono hawataweza kununua chakula, nguo, magari, nyumba au kitu chochote kinachouzwa, wala hawataweza kuuza kitu chochote walichonacho kwa mtu yeyote mpaka kwanza wawe na alama. Bwana Mungu amesema waziwazi kuwa wale watakaokubali kuwekwa alama watakuwa wamekubali kuwa watii kwa mnyama na watakataliwa mbali na Bwana milele. Nafasi yao ni pamoja na wasioamini na watenda maovu. Alama hii inasema waziwazi kuwa walipoipokea wamemkataa Mungu na wamegeukia mnyama kwa mahitaji yao. Mnyama na wafuasi wake watawatesa wale watakaokataa kupokea alama na watawaua wengi wao. Watafanya kila namna kuwalazimisha waumini wa Mungu wa kweli kupokea alama. Watoto na vichanga watauawa mbele ya macho ya wazazi watakaokataa kupokea alama. Kutakuwa na wakati wa maombolezo makubwa. Wale watakaokuwa wamepokea alama watalazimishwa kumpa mnyama vitu vyao vyote kwa ahadi ya kwamba mnyama atawatimizia mahitaji yao yote. Baadhi yenu mtadhoofishwa na kukubali kupokea alama yake katika mkono au kipaji cha uso. Mtasema, Mungu atasamehe, Mungu ataelewa. Lakini sitalibadilisha neno langu. Nimewaonya mara nyingi kupitia midomo ya manabii wangu na watumishi wa Injili. Tubuni sasa kungali mchana, maana usiku waja ambapo hukumu ya milele itatolewa. Kama hamtamtii mnyama na kukataa kuwekwa alama yake, nitawatunza. Sisemi kwamba hawatakufa kwa ajili ya imani yao katika nyakati hizi, maana wengi watakatwa vichwa kwa ajili ya kumwamini Bwana Mungu. Lakini heri watakaokufa katika Bwana, maana thawabu yao ni kubwa. Kweli kutakuwa na kipindi cha amani na maendeleo ambapo mnyama atatukuka. Atafanya matatizo ya dunia yaonekane si kitu, lakini amani itaishia katika umwagaji wa damu na maendeleo yataishia katika njaa kubwa duniani pote. Usiogope utakalotendewa na mtu, muogope anayeweza kutupa roho yako na mwili wako kuzimu. Maana kuna mateso makubwa, na ingawaje mateso yataongezeka sana, nitakuokoa katika hayo yote. Lakini kabla ya ile siku mbaya, nitainua jeshi kubwa litakaloniamini katika roho na kweli. Jeshi langu litafanya mambo makubwa na ya ajabu kwa ajili yangu. Kwa hiyo njooni, kusanyikeni na mniamini katika roho na kweli. Leteni matunda ya utakatifu na nipeni kilicho halali yangu, na nitawalinda na ile saa mbaya. Tubuni na muokolewe kutokana na mambo mabaya yatakayowapata waasi na wasiookoka. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali thawabu ya Mungu ni uzima wa milele. Niite wakati ungalipo, nami nitakubali na kukusamehe na kupenda, na sitaki upotee. Niliiona ile siku ambayo Bwana Yesu Kristo aliporudi. Niliona kurudi kwa Bwana. Nilisikia mwito wake kama sauti ya matarumbeta na sauti ya malaika mkuu. Dunia nzima ilitikisika, na kutoka katika makaburi walitoka watakatifu waliokufa na kukutana na Bwana hewani. Ilikuwa kama kwa masaa kadhaa. Nilisikia baragumu ikilia, na dunia na bahari vikatoa wafu wao. Bwana Yesu Kristo alisimama juu ya mawingu katika mavazi ya moto, akiangalia hali hii ya utukufu. Nilisikia tena sauti ya matarumbeta. Niliona wale waliokuwa hai na kubaki duniani wakipaa kwenda kukutana nao. Niliwaona mamilioni ya waliookolewa wakiwa kama miale ya moto ikikusanyika mahali fulani mawinguni. Kule malaika waliwapa mavazi meupe sana. Kulikuwa na furaha kubwa. Ilikuwa ni kazi ya malaika kusimamia mambo, na walionekana kuwa kila mahali wakiwahudumia walionyakuliwa. Waliokombolewa walipewa miili mipya na walibadilishwa walipokuwa wanapita hewani. Furaha kuu ilijaza mbingu na malaika waliimba, utukufu kwa mfalme wa wafalme. Juu ya mbingu niliuona mwili mkubwa wa kiroho. Ulikuwa mwili wa Kristo, na mwili ulikuwa umelala chali kwenye kitanda, Na damu ilichirizika hadi duniani. Nilijua kwamba huu ulikuwa ni mwili uliochinjwa wa Bwana wetu. Halafu mwili ulizidi kuwa mkubwa na mkubwa hadi ukaijaza mbingu, na mamilioni ya watu waliokombolewa walikuwa wanatoka na kuingia kwenye mwili ule. Niliangalia kwa mshangao wakati mamilioni ya watu walipanda kwenye ngazi na kujaza mwili ule, kuanzia kwenye miguu, kwenye mkono, kwenye tumbo, kisha kwenye moyo na kichwa. Na ulipokuwa umejaa, niliona kwamba umejazwa na wanaume na wanawake wa kila taifa, kabila na lugha za duniani. Na kwa sauti kubwa walimsifu Bwana. Watu mamilioni walikaa mbele ya kiti cha enzi, na niliwaona malaika wakileta vitabu ambavyo kutoka humo hukumu zilisomwa. Kulikuwa na kiti cha rehema na wengi walipewa tuzo. Halafu niliona giza limefunika uso wa dunia, na nguvu za mapepo zilikuwa kila mahali. Mapepo yasiyo na idadi yalifunguliwa katika vifungo vyao na kumwagwa duniani. Nilisikia Bwana akisema, "Ole kwa wakazi wa duniani, kwa kuwa shetani amekuja kukaa pamoja nanyi." Nilimwona mnyama amechukia, na alimwaga sumu yake juu ya uso wa nchi. Kuzimu kulitikisika kwa hasira, na kutoka shimo la kuzimu yalikuja majeshi ya viumbe viovu waliotia giza juu ya nchi kwa vile walivyokuwa wengi. Wanaume na wanawake walikimbilia mlimani na kwenye mapango, na kulikuwa na vita juu ya dunia, njaa na vifo. Mwishoni niliona farasi wa moto na magari ya vita mbinguni. Dunia ilitetemeka na jua liligeuka jekundu kama damu. Malaika alipiga kelele, "Sikiliza, e dunia, mfalme anakuja." Na katika anga alionekana mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na pamoja naye walikuwapo watakatifu wa nyakati zote. Walikuwa katika nguo nyeupe sana. Na nilikumbuka kwamba kila jicho litamwona na kwake kila goti litapigwa. Ndipo malaika walipochukua visu vya kuvunia na kuvuna ngano iliyokauka, ambao ni mwisho wa dunia. Yesu alisema, "Tubuni na muokolewe, kwa maana ufalme wa Mungu u karibu. Mapenzi yangu na neno langu litatimia. Itengenezeni njia ya Bwana." Niliwaza, ni lazima tupendane. Ni lazima tuwe imara katika kweli na tuwarekebishe watoto wetu kufuatana na ufunuo wa kuja kwa Kristo. Ni kweli mfalme anakuja. Yesu alisema, "Waambieni watu walio duniani kwamba wasiweke tumaini lao katika utajiri usio wa kuaminika, lakini waweke tumaini lao katika Mungu aishiye, anayetupa kwa ukarimu vitu vyote tunavyovifurahia. Tembea katika Roho na hutatimiza mapenzi ya mwili. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa maana pandacho mtu ndicho atakachovuna. Panda katika mwili utavuna uharibifu, panda katika Roho utavuna maisha ya milele. Kazi za mwili ni uasherati, uzinzi, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi, hasira, wivu, ulevi, anasa na mengine yanayofanana na hayo. Wanaofanya mambo haya hawataingia ufalme wa Mungu. Matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, upole, utu wema, uaminifu, kujishusha na kiasi. Wale ambao ni Wakristo wameusurubisha mwili na tamaa zake. Neno la Mungu likitimia, ndipo mwisho utakuja. Hakuna ajuaye siku wala saa mwana wa Mungu atakaporejea duniani. Hata mwana hajui, kwa maana anayejua ni Baba tu. Neno litatimia haraka. Njoo kama mtoto mdogo, njoo nikutakase na matendo ya mwili.
Niambie, Bwana Yesu, njoo katika moyo wangu na nisamehe dhambi zangu. Najua kwamba mimi ni mwenye dhambi na natubu dhambi zangu. Nioshe katika damu yako na nifanye kuwa msafi. Nimeikosea mbingu na nimekukosea wewe na sistahili kuitwa mwana. Ninakupokea kwa imani kuwa Mwokozi wangu. Nitawapa wachungaji wanaotoka katika kifua changu na nitakuwa mchungaji wako wa kondoo. Mtakuwa watu wangu na nitakuwa Mungu wenu. Soma neno na msiache kukusanyika pamoja. Toeni maisha yenu yote kwangu, nami nitawalinda, sitawaacha kamwe. Jamani, kwa roho mmoja tuna njia ya kwenda kwa Baba. Naomba kwa nyie wote mje na mumpe Bwana roho zenu. Baadhi ya maono haya nilipewa kabla Yesu hajanipeleka kuzimu. Mengine yalikuja karibu na mwisho wa safari zangu za kuzimu. Nilipokea maono haya ya kimbingu nikiwa kwenye maombi mazito na kuabudu. Utukufu wa Bwana ulishuka mahali pale nilipokuwa naomba. Miale mikubwa ya moto, taa ngavu sana na nguvu yenye utukufu ilikuja machoni pangu. Katikati ya moto na zile taa kulikuwa na kiti cha enzi cha Mungu. Katika kiti cha enzi kulikuwa na kitu kama Mungu. Furaha, amani na upendo ulifurika kutoka kwa Mungu. Hewa kuzunguka kiti cha enzi ilijazwa na makerubi watoto wakiimba na kubusu uso wa Bwana na mikono yake na miguu yake. Wimbo walioimba ni Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Ndimi za moto zilikuja juu ya vichwa vya makerubi na kwenye ncha ya mabawa yao madogo. Mwenendo wa mabawa yao ulionekana kuainishwa na mwenendo wa nguvu na utukufu wa Bwana. Kerubi aliruka na kuja kwangu na kunigusa macho. Katika maono nilitazama mbali juu ya uso wa dunia. Niliona kwamba kwa kitambo cha maili nyingi ardhi ilikuwa na kiu ya mvua. Ardhi ilikuwa imepasuka, kavu na tupu. Miti wala mimea ya aina yoyote haikuonekana popote. Halafu niliruhusiwa kuangalia mbele kupitia nchi kavu hadi mbinguni. Pale palikuwa na milima miwili ikikaribiana na vitako vyake vikigusana. Sijui urefu wake, lakini ilikuwa mirefu, mirefu sana. Nilisogelea karibu nikaona kwamba milima ile ilikuwa ya dhahabu, dhahabu safi sana kiasi cha kwamba ilikuwa kama kioo. Mbele ya milima ile niliona mwanga mweupe, na mwanga ulipanuka kufunika mbingu yote. Nilihisi moyoni mwangu kwamba huu ulikuwa ni msingi ambapo mbingu inakaa. Duniani watu wanapigania pete ndogo ya dhahabu, lakini Mungu ndiye mwenye dhahabu yote. Nilipokuwa katika maombi, nilipokea maono. Niliwaona malaika wakisoma taarifa ya mambo yanayofanywa hapa duniani. Malaika wengine walikuwa na mabawa na wengine hawakuwa nayo. Wengine walikuwa wakubwa na wengine walikuwa wadogo. Lakini kila sura ilikuwa tofauti. Kama ilivyo kwa wanadamu hapa duniani, malaika waliweza kutambulika kwa sura zao. Niliwaona malaika wakishughulika kukata vipande vikubwa sana vya almasi na kuviweka kwenye misingi ya nyumba. Vipande hivyo vya almasi vilikuwa na upana wa futi 1 na urefu wa futi 2 na vilikuwa vizuri sana. Kila wakati ambapo roho inaokolewa, almasi inawekwa kwenye nyumba ya mtu aliyesababisha roho ile kuokoka. Hakuna kazi ya bure inayofanywa kwa ajili ya Mungu. Siku nyingine nilipokuwa katika maombi, niliona maono ya mbinguni. Nilikuwa katika roho na Roho wa Bwana na malaika alikuja na kunichukua kunipeleka mbinguni. Kwa mara nyingine kulikuwa na mwangaza mzuri na utukufu kama ule niliouona nyuma ya milima ya dhahabu. Lilikuwa ni jambo la kushangaza kuona utukufu wa Mungu ukijidhihirisha kwa namna ile.
Malaika pamoja nami tulipokaribia malango mawili makubwa katika ukuta mkubwa, tuliwaona malaika wawili wakubwa mno wakiwa na mapanga. Walikuwa na urefu wa futi 40 na nywele zao zilikuwa dhahabu iliyosukwa. Malango yalikuwa marefu sana, wala sikuweza kuona mwisho wake kwenda juu. Ilikuwa ni kazi nzuri ya kisanifu ambayo sijawahi kuona. Yalikuwa yamenakishiwa kwa mkono, yalikuwa na mikunjo ya aina mbalimbali na kunakishiwa kwa vito, almasi na madini mengine ya thamani. Kila kitu kwenye malango kilikuwa na mlingano mzuri, na malango yalifunguka kuelekea nje. Baada ya kuangalia kwenye kitabu, malaika aliashiria kwa kichwa akiruhusu niingie. Msikilizaji, huwezi kuingia mbinguni kama jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Katika maono, malaika alinichukua hadi kwenye chumba kikubwa sana chenye kuta za dhahabu. Herufi za dhahabu zilichorwa sehemu sehemu katika kuta. Ilikuwa kama maktaba kubwa, lakini vitabu vilisilibwa ukutani badala ya kuwekwa kwenye makabati. Malaika katika makanzu marefu walikuwa wanachukua vitabu na kuvichunguza kwa makini. Kulikuwa na mpangilio thabiti wa mambo waliokuwa wanafanya. Niliona kwamba vitabu vilikuwa na magamba makubwa ya dhahabu na baadhi ya karatasi zake zilikuwa nyekundu. Vitabu vilikuwa vizuri sana. Malaika niliyekuwa naye alisema kwamba vitabu vile vilikuwa ni kumbukumbu ya kila mtu aliyewahi kuzaliwa duniani. Niliambiwa kwamba kulikuwa na vyumba vingine mahali pengine vikiwa na kumbukumbu nyingine. Mara kwa mara malaika wakuu walileta kumbukumbu hizi mbele za Mungu kwa ajili ya yeye kukubali au kukataa. Vitabu vilikuwa na kumbukumbu ya maombi, nabii, mwelekeo, kukua katika Bwana, roho zilizomgeukia Bwana, tunda la Roho na mengine mengi. Kila kitu tunachofanya hapa duniani kinawekwa kwenye kumbukumbu na malaika katika mojawapo ya vitabu. Mara kwa mara malaika huchukua kitabu na kusafisha kurasa zake kwa kitambaa laini. Kurasa zilizosafishwa hugeuka kuwa nyekundu. Roho wa Bwana aliniletea maono yafuatayo. Niliona ngazi kubwa ya kiroho ikishuka kutoka mbinguni kwenda duniani. Upande mmoja wa ngazi, malaika walikuwa wanateremka kuja duniani, wakati upande wa pili walikuwa wanapanda. Malaika waliokuwa kwenye ngazi hawakuwa na mabawa, lakini kila malaika alikuwa na kitabu kilichoandikwa gamba la mbele. Baadhi ya malaika walikuwa kama wanatoa maelekezo na kujibu maswali yaliyoelekezwa kwao na malaika wengine. Walipokea maelekezo na maswali yao kujibiwa, waliondoka. Vile vile niliona ngazi katika sehemu nyingine za dunia. Malaika walikuwa katika hali ya kutembea wakati wote, wakishuka na kupanda. Malaika walikuwa wakitembea kwa ujasiri na mamlaka, kwa maana walikuwa wajumbe wenye maagizo kutoka kwa Mungu. Nakumbuka Yesu aliponitokea kwa mara ya kwanza alisema, Catherine, umechaguliwa na Baba kwenda nami katika vilindi vya kuzimu. Nitakuonyesha mambo mengi ambayo nataka dunia ijue kuhusu kuzimu na mbinguni. Nitakuambia mambo ya kuandika ili kitabu hiki kiwe kumbukumbu ya kweli ya jinsi mahali kusikojulikana kulivyo. Roho wangu atakufunulia siri kuhusu umilele, hukumu, upendo, kifo na maisha baada ya kufa. Sipendi muende kuzimu. Niliwaumba kwa ajili ya furaha yangu mwenyewe na ushirikiano wa milele. Ni viumbe vyangu na nawapenda. Niite ningali karibu, nitasikia na kukujibu. Nataka kukusamehe na kukubariki. Kwa waliozaliwa kwa mara ya pili, Bwana alisema, msisahau kukutanika pamoja. Kusanyikeni, omba na soma neno langu.
mniabudu katika roho ya utakatifu. Wakati wote malaika wanapopigana kwa ajili ya warithi wa wokovu na kwa wale watakaokuwa warithi, sibadiliki. Mimi ni yule yule jana, leo na milele. Nitafuteni, nami nitawamwagieni roho wangu juu yenu. Watoto wenu na binti zenu watatabiri, nitafanya mambo makubwa kati yenu. Mpendwa, kama hujaokoka, tafadhali piga magoti sasa hivi mbele ya Bwana na muombe akusamehe makosa yako na akufanye mtoto wake. Kwa gharama yoyote ile, amua sasa kufanya mbinguni nyumbani kwako kwa milele. Kuzimu kunatisha, kuzimu ni halisi. Nataka kukuhakikishia tena kwamba mambo uliyoyasikia katika ushuhuda huu ni ya kweli. Kuzimu ni mahali halisi kwenye mateso ya moto. Lakini vile vile nikwambie kwamba mbinguni ni mahali halisi na panaweza kuwa nyumbani kwako milele. Kama mtumishi wa Mungu, nimejitoa kwa kuongozwa na Yesu Kristo na nimesimulia kwa uangalifu mambo yote aliyonionyesha na aliyoniambia. Ni vizuri zaidi kama utasikia ushuhuda huu ukiwa na Biblia ili uweze kulinganisha yaliyosimuliwa humu na yaliyoandikwa kwenye maandiko matakatifu. Naomba Mungu autumie ushuhuda huu kwa ajili ya utukufu wake. Wakati tunafika mwisho, ningependa nikuache na mistari ifuatayo katika Biblia. Soma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13 hadi 15. Soma Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Soma Luka 12:5. Soma Luka mstari wa 16 sura ya 20 hadi 31. Soma Zaburi 9:17. Soma Mithali 7:27. Soma Mithali 9:18. Soma Isaya 5:14. Soma Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 15. Soma Mathayo sura ya 5 mstari wa 22. Soma Mathayo sura ya 23 mstari wa 33. Soma Marko sura ya 9 mstari wa 43 hadi 48. Soma Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi 10. Na pia soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Ndimi wako mpendwa Mary Catherine Baxter. Asante kwa kufuatilia. Na basi mpendwa, kama umefuatilia ushuhuda huu na bado haujampokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatamani kufanya hivyo sasa ili usije ukaikosa mbingu, na kuomba basi uamue kufanya hivyo sasa, muda huu, usije kamwe ukaingia kuzimu. Kama uko tayari kumpokea Bwana Yesu muda huu sasa hivi, fuatana nami katika maneno haya. Sali nami sala hii kwa imani na uamini kwamba unampokea Bwana Yesu Kristo. Kama uko tayari, sema maneno haya. Ee Bwana Mungu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe, uniokoe na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha milele. Naamini ya kuwa ulikufa msalabani na kwamba ulifufuka kutoka katika wafu. Naamini kuwa utakuja tena duniani kwa ajili ya kuwahukumu wazima na wafu. Utakapokuja, ee Bwana Yesu, tafadhali usiniache. Naamini kuwa utakuja ndani ya moyo wangu na kwamba Utatawala moyoni mwangu. Ninaamini kwamba umenisamehe na kunipokea. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Namna hiyo mpendwa, kama umesali nami sala hii kwa imani, ni amini na hakika kwamba umeokolewa, umeanza maisha mapya ya wokovu. Na kama ulikuwa hujawahi kusali sala hiyo ndo kwa mara ya kwanza, basi tafuta kanisa la wokovu, kanisa ambalo linaomba katika roho na kweli. Kama utapata shida kulitambua, tutafute ama watafute watumishi wengine unaowaamini waweze kukusaidia kulipata kanisa la kiroho. Fika huko na waambie kwamba tayari umeokoka na unatamani kuukulia wokovu ili upate kwenda mbinguni. Na kama wewe tayari ulikwisha okoka siku nyingi na haujafuatana nasi katika sala hii, ubarikiwe sana. Lakini basi hakikisha unasambaza ushuhuda huu ili uweze kuwafikia watu wengine wengi. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia tangu mwanzo tulipoanza ushuhuda huu hadi sasa ambapo tunafika tamati. Niwashukuru wote pia ambao wamewezesha kukamilika kwa ushuhuda huu, akiwemo Bwana Ambakisi Mtawa ambaye yeye ndiye aliyewezesha kutafsiri ushuhuda huu kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Unaweza kumpata katika barua yake pepe ambayo inafahamika kama ambamtawa@gmail.com, ambamtawa@gmail.com. Nami ambaye nimekuandalia na kukusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa kiroho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Kwa mawasiliano unaweza kunipata kupitia barua pepe ifuatayo: jacktanmsafiri@gmail.com, jacktanmsafiri@gmail.com, au kupitia mawasiliano namba zifuatazo: 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Unaweza kutumia nambari hizo pia kwa ajili ya kutoa sadaka yako, sadaka ambayo ni mchango kwa ajili ya kuwezesha kipindi chetu cha ushuhuda ili kuendelea kuandaa shuhuda nyingine nyingi kama hizi. Lakini pia nikukumbushe kutufuatilia YouTube kwenye chaneli yetu, ambapo huko kuna shuhuda nyingine nyingi pamoja na simulizi za kweli ambazo zitakubariki na kubadilisha kabisa maisha yako. Chaneli yetu YouTube inafahamika kwa jina la Promover TV, yani PROMOVER, Promover TV. Usisahau pia kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata shuhuda mpya pamoja na mwendelezo pindi tutakapoweka. Tunapatikana pia Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini pia kama umebarikiwa na ushuhuda huu ama ushuhuda mwingine wowote kutoka kwenye chaneli yetu, tafadhali usikae nao peke yako. Sambaza kwa watu wengine ili waweze kufikiwa na ujumbe huu. Sambaza kadri uwezavyo. Hakika Mungu atakubariki sana. Asante kwa kufuatilia na tukutane katika wasaa mwingine, katika ushuhuda mwingine. Uwe na siku njema. Kwa heri.